Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la 5, mada ya vipeo na vipeuo. Katika sura hii utajifunza kutafuta namba mraba isiyozidi 10,000 na kipeo cha pili cha namba hadi 100. Pia utajifunza kutafuta kipeo cha pili cha namba mraba zenye tarakimu hadi 3 na kufumbua mafumbo yanayohusu kipeuo na kipeo cha pili cha namba. Tuanze kuangalia kipengele cha kwanza, namba mraba. Mfano wa kwanza, kutafuta namba mraba kwa kutumia idadi ya nukta. Chunguza mpangilio wa nukta katika jedwali lifuatalo. Katika kila seti andika idadi ya nukta. Zidisha idadi ya nukta zako za ulalo na wima. Kwa hiyo tumeweza kupewa jedwali ili tuweze kuchunguza idadi ya nukta. Huu ndio mpangilio wa nukta, idadi za nukta za ulalo na wima, alafu huku ndo zao lake. Kwenye jedwali upande wa kwanza tunaona nukta ipo moja, tunazidisha moja mara moja kwa sababu ipo moja. Sehemu ya pili kuna nukta 4, 1 2 3 4. Kwa hiyo tunazidisha 2 mara 2, tunazidisha yani yenyewe kwa yenyewe. Upande wa tatu zipo tatu, tunazidisha 3 mara 3, 1 2 3 3 3, tunazidisha ulalo na wima. Upande wa tano napo zipo 5, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, na hizi zipo 5 na hizi zipo 5. Kwa hiyo tunazidisha 5 mara 5. Kwa hiyo hapo tulikuwa tunazidisha ulalo na wima. Baada ya hapo kuzidisha ulalo na wima, andika zao la idadi ya nukta za ulalo na wima. Tuandike zao lake. Zao lake ni lipi? Baada ya kuzidisha haya majibu tuliyopata huku, baada ya kuzidisha namba hizi yenyewe kwa yenyewe, idadi ya nukta yenyewe kwa yenyewe, hilo ndo zao ambalo limepatikana na hizo namba. Kwa hiyo tunaandika hilo namba, andika zao la idadi ya nukta za ulalo na wima. Katika mfano huu namba za mraba ni 1, 4, 9 na 25. Baada ya kuzidisha hizo namba zenyewe wenyewe tulizopata ndio hizo 1, 4, 9 na 25. Hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza kutafuta namba mraba. Tuangalie mfano wa pili au njia ya pili ya kutafuta namba mraba. Kutafuta namba mraba kwa kutumia miraba. Hii tunatafuta namba mraba kwa kutumia miraba. Mfano wa pili, chunguza idadi ya miraba midogo katika miraba mikubwa, kisha angalia uhusiano kati ya miraba na namba ya mraba. Tumeweza kuchunguza ili tuangalie uhusiano wa mraba. Namba moja, kuna mraba mmoja, tumezidisha moja mara moja, mraba mmoja wenyewe kwa wenyewe, unaona jibu ni moja au zidi ni ule ule. Namba mbili, kuna miraba 1 2 3 4, kuna miraba minne. Kwa hiyo ukizidisha 2 mara 2 unapata miraba minne. Namba tatu, 3 mara 3 unapata jibu 9, ambayo ndio 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ukizidisha miraba mitatu kwa mitatu unapata jibu 9, ambayo ndio miraba ya wima na ulalo. Namba tatu, namba 4 hapa tunaona miraba mpaka 16, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16, ambapo ukizidisha miraba ya wima minne na miraba ya ulalo minne unapata miraba 16. Na vile vile kuja kuna miraba 25. Ukizidisha miraba ya ulalo 5 na ukizidisha miraba ya wima mitano unapata miraba 25 kwenye box moja. Kwa hiyo tunagundua kwamba kama miraba utazidisha yenyewe kwa yenyewe unapata idadi ambayo wewe unapata zao na namba husika. Idadi ya miraba midogo katika kila mraba mkubwa ndiyo namba mraba. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba idadi ya kila mraba katika namba yenyewe ndio namba husika. Kwa mfano hapa mraba mmoja namba husika ni moja. Hapa miraba miwili namba yenyewe ndio mbili. Miraba mitatu hiyo ndio tatu, ndio namba yenyewe husika. Kwa hiyo namba mraba ni 1, 4, 9, 16 na 25. Kwa hiyo namba mraba ni 1, 4. Baada ya kuzidisha hapa tumepata 1, hapa tumepata 4, hapa tumepata 9, hapa 16 na hapa 25. Hizo ndio namba mraba kutokana na zao la mraba. Namba mraba ni namba inayopatikana kwa kuzidisha Namba yenyewe yenyewe. Kwa hiyo tunasema kwamba namba mraba ni namba inayopatikana au zao linalopatikana baada ya kuzidisha namba yenyewe kwa yenyewe. Unapozidisha namba yenyewe kwa yenyewe ndipo unapata namba mraba. Mfano wetu hapa tumezidisha 5 mara 5, tumepata 25. Hii ndio namba mraba ya 5. Kwa hiyo inakuwa ni 25. Hapa tumezidisha 4 mara 4 tumepata 16. Kwa hiyo ukizidisha 4 mara 4 ndio namba mraba yenyewe. Mfano wa tatu. Andika namba mraba ya namba zifuatazo. Tumepewa namba mraba tuziandikie. Tumeona namba moja kuna 7. Tuangalie namba mraba ya 7 ni ngapi? Ukizidisha 7 mara 7, kwa sababu tumesema namba mraba hupatikana baada ya kuzidisha namba yenyewe kwa yenyewe. Kwa hiyo tuzidisha 7 mara 7 tunapata 49, ambayo ndio inakuwa namba mraba ya 7. Kwa hiyo 49 namba mraba ya 7. 10 mara 10 100. Kwa hiyo 100 ni namba mraba ya 10. Kwa hiyo tunaambia jinsi ya kupata namba mraba ni lazima tuzidishe yenyewe kwa yenyewe. Zile zao linalopatikana ndio inakuwa namba mraba. Tunazidisha namba yenyewe kwa yenyewe. Tuangalie kipengele kinachofuata. Kipeo cha pili cha namba. Kuandika namba mraba katika kipeo cha pili. Namba mraba inaweza kuandika katika kipeo cha pili kama ifuatavyo. Tuone jinsi gani tunaweza kuandika namba mraba katika kipeo cha pili. Mfano, tumepewa 9. 9 sawa sawa na 3 mara 3. Sawa sawa 32, ambao husomwa 3 kipeo cha pili. Kwa hiyo namba 9, kwa sababu hii namba imezidisha mara mbili yenyewe tunasema sawa na 3 2, ambao husomwa 3 kipeo cha pili, kwa sababu 3 zilikuwa ni 2, kwa hiyo inakuwa ni 3 kipeo cha pili. Tuje mfano wa pili, 4, ambao husomwa 4. Namba gani ambayo tukizidisha yenyewe kwa yenyewe tunapata 4? Ni 2. Ukizidisha 2 mara 2 yenyewe unapata jibu 4. Kwa hiyo ambao husomwa 2 kipeo cha pili. Kwa hiyo namba yenyewe ambao ukipewa namba mraba, hiyo namba ambayo utazidisha ukapata namba yenyewe ndio inakuwa kipeo chake cha pili. Kwa hiyo kipeo cha pili ni namba ambayo inaonyesha kuwa namba hiyo imezidishwa kwa yenyewe kwa yenyewe. Kwa hiyo ile namba ambayo utakuwa umepewa utaona imejizidisha yenyewe kwa yenyewe. Mfano ukipewa 49, 49 itakuwa sawa sawa na 7 imejizidisha mara 7 itakuwa 49. Kwa hiyo kipeo cha pili cha 49 itakuwa ni 7 kipeo cha pili. Kipeo cha pili cha namba. Kwa hiyo tuangalie kipengele kinachofuata, kipeo cha pili cha namba. Namba ambayo ikizidishwa yenyewe kwa yenyewe kupata namba mraba huitwa kipeo cha pili cha namba. Hiyo namba mraba. Ili kutafuta kipeo cha pili cha namba, alama hutumika. Kwa mfano, husoma kipeo cha pili cha 49. Kwa hiyo ni sawa sawa 7. Sasa tuangalie ni namna gani tunaweza kupata hicho kipeo cha pili. Mfano, tafuta kipeo cha pili cha namba hizi 25, 9 na 100. Tuanze na kwanza, kipeo cha pili cha 25. Hii ndio alama ambayo inatumika kutafuta kipeo cha pili. Hii hapa ndio alama ambayo inatumika kutafuta kipeo cha pili. Hey, 25. Tuangalie kipeo cha pili cha 25 ni ngapi? Kipeo cha pili cha 25 ni 5. Namba mraba ya 25 ni ngapi? Ni 5 mara 5. Ukizidisha 5 mara 5 unapata 25. Kwa hiyo kipeo cha pili cha 25 sawa sawa na 5. Kwa hiyo 5 ni kipeo cha pili cha 25. Unaweza kaandika 5 square. Atuje kutafuta kipeo cha pili cha 9. Kipeo cha pili cha 9 sasa hii ni sawa na zao ambalo linatokana na namba fulani, namba husika, ambayo ukizidisha yenyewe kwa yenyewe unapata namba 9. Kwa hiyo tuangalie, je, ni namba gani ukizidisha yenyewe unapata namba 9? Ni 3 mara 3. Ukizidisha 3 mara 3 unapata namba 9. Kwa hiyo kama 3 mara 3 ni 9, kwa hiyo kipeo cha pili cha 9 ni 3, ambayo itaandika 3 square au 3 kipeo cha pili. 100 ni namba gani ambayo ukizidisha yenyewe kwa yenyewe unapata 100? Fikiria. Kwa hiyo 100 inatokana kwa kuzidisha 10 mara 10. Unapozidisha 10 mara 10 unapata 100. Kwa hiyo tunagundua kwamba kwa hiyo 10 ni kipeo cha pili cha 100. Namba hizi mraba au namba kipeo cha pili unapata zile namba ambazo ukizidisha yenyewe kwa yenyewe ndio unapata hiyo namba husika au zao husika. Mfano wa pili, tumia nguo kutafuta kipeo cha pili cha 64. Tumeweza kupewa nguo, tutafuta kipeo cha pili cha 64. Hatua, andika kipeo cha pili cha 64. Hatua ya kwanza tunaweza kuandika kipeo cha pili cha 64. Tumeona.
Katika kutafuta hii ngoo kwa kutumia kipeo cha pili, tumeandika kwenye 64. Tunaangalia namba gani ukizidisha unapata 64. Ni 32 mara 2. Ukizidisha 32 mara 2 unapata 64. Je, ni namba gani ukizidisha hiyo namba husika unapata 32? Ni ukigawanya unapata 62 ni ngapi? Ni 16. 16 ukizidisha mara 2 unapata 62, au 16 ukigawanya kwa 2 unapata 62. Hivyo unaendelea na ushikanayo. Andika kipeo cha pili cha 64. Baada ya kutafuta kipeo cha pili cha 64, unaambiwa andika kile kipeo chako. Zao la vigao tasa ni 64. Sawa na 2 mara 2 mara 2 mara 2 mara 2 mara 2. Zile namba zenyewe ambazo ukizidisha unapata hiyo namba. Kitendo kinachofuata unapanga zile namba katika mafungu mawili au vigao viwili viwili viwili. Kila namba unatenga katika sehemu mbili. Panga pamoja vigao viwili viwili vinavyofanana, zile ambazo zinafanana. Kwa hiyo tuna mbili za kwanza kwenye mabano moja, mbili za pili kwenye mabano mbili, mbili za tatu kwenye mabano ya tatu. Chukua kigao kimoja katika kila jozi ya namba zinazofanana kisha zidisha. Tumeambiwa kwamba tuchukue kigao kimoja katika kila jozi zile za namba ambazo zinafanana. Kwa hiyo tumechukua mbili kila, kwa sababu namba zote ni sawa, tumetoa mbili kila fungu. Baada ya kutoa tunazidisha 2 mara 2 mara 2 ambayo sawa sawa na 8. Kwa hiyo kipeo cha pili cha 64 ni 8. Hapa tunatafuta vigao. Tunatafuta kipeo cha pili cha 64 kwa kutumia ngoe ambayo inaonyesha nini namba tasa, ambayo ndio hiyo tumepata jibu 8. Tunakuja njia ya pili. Mfano wa tatu, tafuta kipeo cha pili cha 667 77. Hapa tunatafuta kwa njia ya kugawanya, ambao gawanya kupata vigawa tasa 667. Tunagawanya kwa mbili kwanza. Tumegawanya kwa mbili mpatikane 363 38, tumegawanya tena kwa mbili mpatikane 169, tumegawanya 13 impatikane 13, tumegawanya 13, imeshaisha. Hatua kwanza tutagawanya kutafuta vitasa. Kwa hiyo baada ya kugawanya, ukishagawanya lile jibu unalopata ndio inakuwa ndio namba husika ni 13. Tuangalie sasa mafumbo ya vipeo na vipeuo. Mafumbo ya vipeo na vipeuo. Mfano, gari hubeba kreti 576 za soda. Kama kreti hizo zikipangwa katika idadi sawa ya mistari kwa urefu na upana, je, kila mstari utakuwa na kreti ngapi? Kwa hiyo tumepewa hiyo namba, tumeulizwa gari hubeba hizo kreti za soda. Gari hubeba kreti 576 za soda. Kama kreti hizo zikipangwa katika idadi sawa ya mistari, kwamba hizo kreti zikipangwa katika idadi sawa ya mistari na upana, je, kila mstari tutabeba kreti ngapi za soda? Tumeambiwa kwamba ili kupata namba ya mraba au kipeo cha pili, namba ile lazima ijizidishe yenyewe kwa yenyewe. Hapo tulivyoambiwa kwamba hiyo gari inabeba hizo kreti 576 za soda katika kila mstari, katika gari zima. Je, zitapangwa katika mistari mingapi? Tuangalie. Njia, mistari ina idadi sawa kwa urefu na upana. Kwamba hiyo mistari yote ina idadi sawa kwa urefu na upana. Ili kupata idadi sawa ya mistari, tafuta jumla yake ya mistari yote ili upate hiyo idadi sawa ya mistari. Kwa hiyo tuanze kuangalia, tafuta kwa kutumia vigawo vya namba tasa. Kwa hiyo tuzidisha 2 mara 2 mara 2 mara 2 mara 2 mara 2 mara 3 mara 3. Je, tukizidisha hizi namba tunapata namba husika. Tutapata jibu sasa ni 24. Kwa hiyo kila mstari utakuwa na kreti 24. Kwa kuwa tunasemaje, namba hizo lazima uzidishe namba yenyewe kwa yenyewe. Kwa angalia ni namba gani ukizidisha yenyewe kwa yenyewe unapata 576.
Na hiyo namba ambayo unapata 576 ni namba zipi ambazo zinatoka sawa katika hiyo namba, ukigawanya inakuwa sawa. Kwa hiyo unarudi kule kule. Ukizidisha, baada ya kuzidisha unapata hiyo 26, 26. Je, unapata 24. Je, ni namba gani ambazo ukizidisha yenyewe kwa yenyewe unapata 24? Ndipo unakuja kurudi ukizidisha 2 mara 2 mara 2 mara 2 mara 2 mara 3 mara 3, unapata jibu 24. Kwa hiyo kila mstari utakuwa na 24. Tafuta kipeo cha pili cha namba. Kwa hiyo tumeona namna gani hapo tunaweza tukatafuta vipeo vya pili vya namba husika kwa kutumia njia ya ngoe. Tumeona tena namna gani ya kutafuta vipeo vya pili vya namba husika kwa kutumia vigao vya pili, vigao tasa vya hivyo namba husika. Kwa hiyo hii yote itakusaidia katika kuweza kutafuta namba mraba za namba husika. Kwa hiyo mpaka ufikie hapo utaweza kufanya zoezi ili kupima, je, umeelewa nini kutokana na hili somo letu la leo la vipeuo vya pili, vipeo na vipeuo. Umeelewa nini? Namna gani umejua namna gani ya kuweza kutafuta namba mraba? Umejua namna gani namba mraba ni namba zipi hizo? Kwa mpaka kufika hapo utaweza kufanya zoezi ili kupima uelewa wao, umeelewa nini kutokana na ulichojifunza leo. Mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Asanteni kusikiliza na kumtazama pia.